Somo hili siku ya leo, sisi kama vijana ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna madhumuni mawili au kuna malengo mawili. Lengo la kwanza ni ili kuimarisha uhusiano wako ulio nao na Mungu tunayemtumikia katika Kristo Yesu, ili ya kwamba Mungu aweze kukusaidia kuzishinda changamoto za ujanani. Lengo la pili, utaunganisha na ile lengo la kwanza, ni ili kuweza kushindana na kuzishinda changamoto zinazokukabili kama kijana. Ni ili kuweza kushindana na kuzishinda changamoto zinazokukabili kama kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma waraka wa kwanza wa Yohana. Mwenye Biblia anaweza akafungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 14 B, utasoma ile B yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14b. Aliyepata anaweza akasoma.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14b, neno la Mungu limesema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Soma pole pole.
Neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kuna kitu ambacho amewaandikia hawa vijana. Sasa anasema hivi, sikuwaandikia tu kama kuandikia, nimewaandikia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mna nguvu, na sababu ya pili ni kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Alafu anasema hivi, nanyi mmemshinda shetani. Sasa sikia, nguvu za Mungu zinaenda sawasawa na neno la Mungu. Ngoja nikwambie hivi, nguvu za Mungu ukijumlisha na neno la Mungu ni sawasawa na ushindi. Kama hauna neno la Mungu ndani yako, huwezi ukashinda. Na nimekuambia hivi, tunatazama kuweza kuzishinda changamoto za ujanani. Kama hauna nguvu za Mungu ndani yako, hauwezi ukashinda. Kama hauna neno la Mungu ndani yako, hauwezi ukashindana. Na hata kama ukishindana, uwe na uhakika hauwezi ukashinda. Anasema hivi, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda shetani. Ukiona changamoto za ujanani zinakushinda, angalia vizuri kwenye kipengele cha nguvu za Mungu ndani yako. Angalia vizuri kwenye kipengele cha neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu hauwezi ukawa una nguvu za Mungu ndani yako na ukawa una neno la Mungu ndani yako, alafu changamoto za ujanani zikakushinda, alafu shetani akakushinda. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema hivi, mstari ule wa 15 anasema hivi, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Msipende dunia wala mambo Yaliyoko katika dunia. Kwa nini anaongea na vijana kwamba asipende dunia? Ukiona umeanza kupenda dunia, kumpenda Mungu kunatoka ndani yako. Na kile kiwango ambacho umeipenda dunia kinapunguza pendo la Mungu ndani yako. Pendo la Mungu likipungua ndani yako, linapunguza neno la Mungu ndani yako, linaondoa neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu likiondoka ndani yako, nguvu za Mungu zinaondoka ndani yako. Na ndio maana nawaambia hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mbeleni anasema hivi, mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Anasema hivi, kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili na tamaa ya macho, havitokani na Baba. Unaweza ukawa umempokea Yesu Kristo ukaishi katika wokovu, lakini baadaye changamoto za ujanani zikakushinda. Kwa nini zinakushinda? Kiwango kidogo cha neno la Mungu ndani yako na kiwango kidogo cha nguvu za Mungu ndani yako. Ili uweze kushinda, ni lazima cha kwanza uwe na kiwango kikubwa kinachozidi kuongezeka siku kwa siku kitakachokusaidia kuweza kushinda. La sivyo hakuna kushinda ndani yako. Pale mbeleni anasema hivi, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Anasema na dunia inapita. Sasa kwa nini anawaambia vijana msipende dunia? Anasema hivi, dunia inapita pamoja na tamaa zake. Dunia inapita pamoja na tamaa zake. Kwa nini inapita? Kuna sehemu kwenye Biblia anasema hivi, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Sasa anapomaanisha dunia inapita, inamaanisha kuna hizi changamoto za ujanani. Hizo changamoto za ujanani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, vinapita pamoja na dunia. Sasa kama na wewe una tamaa ya mwili na una tamaa ya macho, uwe na uhakika na wewe unapita katika ujana wako pamoja na dunia. Ukifika uzeeni ndio utaanza kukumbuka na kujilaumu ulivyochezea ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Ukiwa unafanya mapenzi ya Mungu, pendo la Mungu linaongezeka ndani yako. Pendo la Mungu likiongezeka ndani yako, linaachilia nguvu za Mungu ndani yako kila siku. Nguvu za Mungu zinapoachiliwa ndani yako kila siku, kiwango cha neno la Mungu kinaongezeka ndani yako. Na kiwango cha Mungu kinapoongezeka ndani yako, ndivyo unavyozidi kushinda changamoto zinazokukabili kama kijana. Na ndio maana anasema hivi, yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hadumu hata milele. Anadumu hata milele. Anadumu kwenye nini? Anadumu kwenye neno la Mungu, anadumu kwenye nguvu za Mungu, anadumu kwenye ushindi katika changamoto za ujanani. Nje na hapo, kama haufanyi mapenzi ya Mungu, pendo la Mungu linaondoka ndani yako. Na pendo la Mungu likiondoka ndani yako, linaondoa zile nguvu za Mungu ndani yako. Nguvu za Mungu zikiondoka ndani yako, ngoja tusome hichi kitabu. Tazama ile, tusome ile Tusome kwanza Mithali sura ya 20. Mithali sura ya 20, tutasoma mstari wa 29a. Mithali 20 29a.
Neno la Mungu linasema Mithali 20 mstari wa 29a, fahari ya vijana ni nguvu zao.
Rudia tena.
Fahari ya vijana ni nguvu zao.
Tuseme fahari ya vijana.